Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari airport hapa na kubwa zaidi ni kupokea mtumishi wa Mungu Prophet Haruna ambaye atakuwa na siku mbili kubwa za ushindi za kutengeneza historia mpya, kuhakikisha vile ambavyo vimekufa basi kutumia nafasi ambayo Mungu amempatia kwa ajili ya watu wengine. Wakazi wa Mwanza wanao fursa kwa ajili ya kuwa naye ndani ya siku mbili. Niko na baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wako mahali hapa kwa ajili ya kumpokea mtumishi wa Mungu. Acha tuseme naye dakika mbili wakati tunasubiria mtumishi wa Mungu aweze kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Habari ya uzima?
Ni nzuri sana. Majina yako ni nani? Na tueleze shauku yako ya kumsubiri mtumishi wa Mungu Prophet Haruna.
Majina naitwa Mchungaji Aulola Lucas. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kumpokea nabii wa Bwana Prophet Haruna. Kiukweli tuna shauku ya kumuona kwa sababu tunajua neema ambayo Mungu amewekeza ndani yake. Kwa hiyo tuko mahali hapa tunamsubiri na tunajua kabisa kwamba amekuja Mwanza kwa ajili ya kitu ambacho kitakuwa ni historia kwetu. Maana yake tunajua mtumishi anapokuja katika ardhi yetu lazima kuna mabadiliko, lazima kuna mambo mapya yatatokea. Kwa hiyo tuna shauku kubwa, tunampokea, lakini pia tunawakaribisha wale wote ambao wanahitaji, wenye shida mbalimbali, wagonjwa, wenye matatizo mbalimbali, pia waweze kutujoin katika hizi siku mbili za kongamano. Kupitia Jembe FM na wengine wote wanaosikiliza, nataka niwaambie kwamba hii fursa sio ya kukosa. Ukweli ni kwamba mtumishi wa Mungu ana kitu cha ziada. Ana neema ambayo sidhani kama mtu mwingine anaweza akasema kwamba ni neema, yani ni neema kubwa ninayoifahamu. Kwa hiyo mimi niwaombe kabisa, kama una wagonjwa nyumbani, una watu wana shida mbalimbali, una matatizo, mapepo, kila aina, wewe njoo. Usiache kufika katika ule ukumbi ambao ni Bai Hoteli kule Mkolani ambapo itaanza kesho. Kwa hiyo nikuombe kabisa wewe ambaye unasikia tangazo hili, fika bila kukosa, kwa sababu ni majira yetu ya kubarikiwa, ni majira ya kufunguliwa, ni majira ya kuponywa, ni majira ya kupokea baraka zetu.
Hebu kwa ufupi tumwelekeze huyu ambaye anatusikiliza na ambaye anatazama. Akitaka kufika pale ambapo huduma itafanyikia, mpe location, anafikaje kwa mtu ambaye anatokea maybe Buhongwa, anatokea mjini?
Kwa mtu ambaye unatokea mjini, kongamano litakuwa Mkolani. Pale Mkolani panaitwa Bai Hoteli. Kuna ukumbi pale Bai Hoteli. Shukia pale pale ndipo kongamano litakapokuwa. Ni kesho majira kwanza ni saa 9, lakini ni vema ukafika mapema ili uweze kupata siti yako na upate muda mzuri wa kuhudumiwa. Na kama mtu unatokea maeneo ya Buhongwa, shukia pale pale Bai Hoteli, ni sehemu ni karibu. Na wengine wote, iwe ni Igoma, mnatoka Buswelu, niwakaribishe kabisa. Hii baraka sio ya kuachia. Usiache wagonjwa nyumbani, usiache watu wenye mapepo nyumbani. Njoo kwa ajili ya kufunguliwa kwako na Mungu atakuonekania.
Sawa, shukrani sana mtumishi wa Mungu.
Asante, barikiwa.
Nikusihi tuendelea kubaki na sisi tuweze kufahamu machache kutoka kwake kwa mtumishi wa Mungu. Tunafahamu Mungu ameendelea kumtumia kwa viwango vikubwa sana. Wale ambao wamebahatika kukutana na mtumishi wa Mungu wana shuhuda, wana cha kusema, hawezi kukaa kimya kulingana na makuu ambayo Mungu anaendelea kuyatenda katika maisha ya watu. Amefanyika kuwa msaada sana, amefanyika kuwa baraka sana kwa wakazi wa Dar es Salaam na maeneo tofauti tofauti. Sasa hivi ni zamu ya wakazi wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo hii ni fursa hazimu kabisa. Wewe unatusikiliza, unatufuatilia, usipange kukosa katika siku mbili hizi ambazo atakuwepo. Mtumishi wa Mungu ameshatuelezea namna gani tunaweza tukafika. Kwa hiyo nikusihi sasa tukazungumza naye mtumishi wa Mungu hapa ndipo anapoenda kuwasili muda si mrefu. Of course tayari mtumishi wa Mungu ameshafika, Prophet Haruna. Ameshafika mtumishi wa Mungu Prophet Haruna, na tutazungumza naye kwa machache tufahamu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na hizi siku mbili. Sawa. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Mungu mwema.
Angalau watazamaji wanaotufuatilia sasa hivi na wale ambao wanatusikiliza angalau wafahamu kwa uchache tu kuhusiana na ujio wako ndani ya jiji la Mwanza. Kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana apewe sifa sana. Napenda kwanza kumshukuru Mungu kwa neema hii ambayo Mungu ametupatia siku ya leo na kuweza kufika mahali hapa Mwanza. Najua kuna kitu ambacho Mungu ameelekeza kwa ajili ya Mwanza, lakini zaidi ya yote kuanzia kesho siku ya kongamano inaanza siku ya kwanza na ya pili, naomba mjitokeze na Mungu atafanya kitu cha ajabu sana kupitia neema ya Roho Mtakatifu. Hii ni kongamano la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu amebeba kila kitu.
Ndio.
Roho Mtakatifu ana uponyaji, Roho Mtakatifu ana deliverance, ana ukombozi, ana unabii, ana baraka, ana mpenyo. Kwa hiyo ni kongamano ambayo imebeba kila aina ya kitu unachokitaka kwenye maisha yako. Ila zaidi ya yote kutakuwa na moto wa uamsho. Kuna vitu ambavyo Mungu ataviamsha ndani ya maisha ya watu. Unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu unanisikiliza wakati huu. Hii ni kongamano ambayo hutakiwi kukosa, ni kongamano ambayo itakubariki sana katika viwango vingine, utaenda vya kiroho na Mungu atahamisha maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo naomba wale ambao wananisikiza wakati huu, siku ya kesho ya Ijumaa na Jumamosi, usipange kukosa kongamano hilo. Amen.
Pengine watu wa Mwanza imekuwa ni mmoja wa mkoa ambao unapokea watumishi wengi wa Mungu, uamsho na upo. Labda kitu gani cha pekee ambacho special Mungu amekupatia kwa ajili ya wakazi wa Mwanza, kanda ya Ziwa kwa ujumla?
Okay. Sasa lakini kilicho msingi ni roho ambayo ya Mungu ambayo imenishukia ikanipa ujumbe kwa ajili ya Mwanza na kanda ya Ziwa.
Ndio.
Kwa na I believe that kwenye tarehe ya kesho, kesho kutwa nitapata neema kutoa unabii kwa ajili ya kanda ya Ziwa na kwa ajili ya Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo nadhani atakaofika atasikia unabii huo ambao Mungu amenipatia kwa ajili ya Mwanza.
Labda tu kwa niaba ya wachache tu exclusive, naamini Mungu ameshakusemesha juu ya Mwanza.
Amen.
Labda Mungu amekupa ujumbe gani juu ya Mwanza? Kwa ufupi tu utueleze kuhusiana na unabii wa Mwanza.
Okay.
Kwa ufupi tu.
Na kwa sababu kila jambo ina majira yake, sijaruhusiwa kwanza kutoa wakati huu.
Okay.
Kwa kuanzia kesho kwa neema ya Mungu nitautoa sehemu ya unabii ambao nimepewa kwa ajili ya Mwanza.
Okay.
Yeah.
Sawa, sisi tukaribishe Mwanza. Nafikiri ndo unakanyaga Mwanza. Ni mara yako ya ngapi unakanyaga Mwanza?
Hii ni mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Yeah.
Okay, sawa. Mtumishi wa Mungu, angalau kwa ufupi utuelezee na yule ambaye anatutazama sasa hivi afahamu anafikaje ambapo huduma itaenda kufanyikia. Tupe location, lakini tuelezee pia maandalizi yamekaaje mpaka dakika hii.
Oh, maandalizi yako vizuri sana. Jina langu naitwa Pastor Lucas Robert.
Ndio.
Yeah, maandalizi yako vizuri sana. Kongamano hili ni amazing. Ni kongamano ambalo sitegemei hata mtu mmoja akose, kwa sababu prophet amekuja kwa ajili ya ujumbe maalum kwa ajili ya kazi ya Mungu Mwanza.
Ndio.
Amepewa ujumbe mahususi kwa ajili ya kila aliyeko Mwanza, Mwanza na viunga vyake vyote na kanda yote ya Ziwa. Kwa hiyo ni wiki ambayo ni ya neema kubwa sana. Sikupenda yoyote akose. Wanaosikia habari hizi, Mungu awabariki wafike. Na location ni pale Mkolani.
Ndio.
Mkolani katika ukumbi unaitwa Bai.
Ndio.
Pale ndipo ambapo Mungu atafanya mambo makubwa ya ajabu sana. Karibu.
Kwa nini mmeona mwezi tunafikiri bila shaka tutakuwa tunafunga mwezi na tunaanza mwezi. Kwa nini ni katikati ya kumaliza mwezi na kuanza mwezi? Kwa nini amekuwa majira haya?
Okay. Kinabii, mwisho wa jambo una utukufu mkubwa na mwanzo wa jambo una utukufu mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo tumeamini katika Roho Mtakatifu kwamba katika hilo sasa ni mwezi, mwisho wa mwezi mzuri ambao Bwana anaenda kutamka kwa ajili ya mwaka mzima, lakini pia kwa mwezi unaokuja mzima.
Ndio.
Kwa hiyo tunapomalizia, maana tunamaliza kwa ushindi na pia tunaanza kwa ushindi pia. Kwa wakazi wote wanaojua Mwanza, maana ni kwamba wanaelewa habari ya Mkolani. Mkolani unatoka hapa, mabasi popote yalipo, daladala, unaelekea kama unaenda Nyegezi, baada ya Nyegezi mbele kidogo ndio Mkolani.
Ndio.
Na uzuri kwamba ukumbi ule uko karibu sana na barabara. Kwa hiyo ina maana ukishuka tu hapo hapo utaona pia na utambulisho Wa huduma au nani wa bango la mtumishi wa Mungu Prophet Haruna.
Okay. Okay, sawa. Yeah. Bila shaka mawasiliano utayaona hapo chini kwenye video hii.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ambaye utatamani upige simu angalau ufahamu taarifa zaidi utafanya hivyo. Sisi tukushukuru sana, tuache watumishi wa Mungu wakapumzike, wajiandae kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho.
Amen, amen.
Barikiweni sana. Sawa. Tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Momburi ambaye naye atakuwepo katika kongamano hili la siku mbili ambalo limemleta mtumishi wa Mungu Prophet Haruna. Mtumishi wa Mungu Momburi, hebu tuambie maandalizi yako yamekaaje kuelekea kwenye kongamano hili?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, nimejiandaa vizuri na kila kitu kiko sawa. Niko tayari kwa ajili ya kongamano hili la Roho Mtakatifu.
Okay.
Ndio.
Umehudumu sana Mwanza na maeneo ya jirani Mwanza, watu wa kanda ya Ziwa unawafahamu. Una ujumbe gani wa kuambia juu ya kongamano hili?
Kwa kweli tu mimi ni wakaribishe watu wa Mwanza, karibuni sana, hakuna kiingilio kwenye kongamano hili. Watu wote tufike, wenye shida, wenye changamoto mbalimbali za kiroho, tuje tukutane na Mungu, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, atatuhudumia. Lakini pia wenye huduma kama mimi tusiache kuja, kwa sababu kutakuwa kuna ambukizo la kipekee la Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu wenye huduma. Roho Mtakatifu ni mwaminifu na atatuhudumia sana.
Sawa, Mungu wa mbinguni akubariki sana Mwamburi.
Nashukuru.
Shukrani sana.
Asante.
Asante. Mtazamaji wa Jembe FM, ndivyo mtumishi wa Mungu Prophet Haruna ameshawasili ndani ya jiji la Mwanza. Tutumie fursa hii kwa wewe mkazi wa maeneo haya kanda ya Ziwa kuzulia kwenye kongamano hili ambalo litakuwa lina utukufu wa aina yake. Watumishi wa Mungu wamezungumza leo mengi sana. Mimi ni kuache ni kusii tu ujumbe huu mzuri unaweza ukawasambazia na watu wengine. Barikiwa sana.